Kushinda wanashinda. Kwa washikaji hawana noma, viwango vyao vyote vimesimama. Mimi naamini mwaka huu nacheza fainali.
Mwaka huu mnacheza finali.
Mwaka huu na kikosi changu kila kinachokiona nacheza fainali. Unamjua Al Ahly na kikosi chake. Unajua safari yani sasa hivi Al Ahly na kikosi chake iko kwenye nafasi kwamba fulani afungwe, mimi huko aniachie nishinde. Al Ahly na kikosi chake na namna fulani alivyo. Al Ahly hakuachi salama. Al Ahly hajawahi kufungwa na timu yoyote kwa huku chini huku zaidi ya Simba. Mpaka leo anaheshimu. Lakini mpaka leo anategeshea kwamba fulani afungwe, yeye ashinde.
Ikitokea sasa mmekutana na Mamelodi Sundowns kwa kiwango hiki ambacho Simba mmekionyesha, je, mtatoboa? Al Ahly ametoka kupigwa bao 5-0. Nyie kwa upande wenu itakuwaje?
Unajua Al Ahly mimi nilimfunga. Al Ahly na kiwango chake chote na unachokijua na kikosi chake chote na hela zake zote na mashabiki wake wote na uchawi wake wote nilimfunga. Kwa Mamelodi hawezi kunitisha. Hawezi kunitisha Mamelodi, hawezi kunichanganya. Akija hapa namuua kama kawaida, nikienda kwao akiniua nitakuwa nishafuzu. Lakini ninachokijua Mamelodi ni mtu ambaye hawezi kunitisha hata kidogo. Mamelodi hamzidi ukali Al Ahly. Al Ahly ni mtu mbaya sana. Wakina Kaizer Chiefs ni watu wabaya sana. Lakini Mamelodi kwa sababu sasa hivi kwa kuwa amejipanga, mimi siwezi nikamuogopa, kokote nitamchapa. Akija kwangu nitamchapa, vile vile nikienda kwao kama kwangu tu, nitamchapa. Mwanaume haachiki bwana, mwanaume anaoa.
Kwa hiyo mfungaji wako Boko ama?
Ukizungumzia Boko,
Tunaingia.
ukizungumzia Boko,
Boko ni mwandamizi
umezungumzia kamati nyingine. Kuna Boko, kuna Baleke, kuna Fili. Kwa hiyo ukizungumzia Boko, wewe unataka tumseme vibaya Boko.
Na tunaposema Baleke, Baleke tunamuona ni nyumbani, tumeona kimataifa hajafanya vizuri.
Unajua hawezi, sio kila siku baba analeta chakula.
Lakini tangu imeanza ligi hatujamwona Baleke anachokifanya zaidi ya ligi kufunga goli matatu.
Sasa ukija kuizungumzia hivyo, hata nao wanategeshea, wanajua kwamba leo Boko ndo ataingia. Lakini Boko haingii. Na kweli kweli siku hiyo ukategemea kwamba Fili ndo ataingia, kumbe Fili asifanyeje? Asiingie. Braza, uchawi upo kwenye mpira. Braza, uchawi upo kwenye mpira. Braza, uchawi upo kwenye mpira tofauti na biashara zingine. Simba dua.
Mara mwisho mliwasha moto mkicheza na Kaizer Chiefs kama sikosei, ilikuwa muende kutinga, nadhani ilikuwa ni robo finali kama nitakuwa sijakosea. Mliwasha moto uwanjani. Kwa hivyo haya mambo ndio unayazungumzia kwamba uchawi upo shehe.
Uchawi haonekani. Uchawi haonekani. Uongo mbaya, uchawi haonekani. Braza, wewe ushakuwa na uchawi?
Kwa hiyo ile ilikuwa ni nini?
Ile ilikuwa ni amsha amsha ili waonyeshe bwana hapa tunaenda kupiga ili game, tunaenda kulipiga tulipige kweli. Ile pale ilikuwa ni amsha amsha, lakini uchawi huonekani blaza. Wewe ushawahi kuona uchawi mwandishi? Wewe ushawahi kuona uchawi? Tusemeshe ukweli, tuzungumze ukweli. Wewe ushawahi kuona uchawi?
Tunguli tunaziona.
Sasa tunguli si hata mashabiki tunakuja nazo uwanjani. Sasa wewe ni uchawi? Wewe sio uchawi bwana.
Haya ni mapambo ya Afrika au sio?
Kwanza ile pale ni utamaduni.
Tamaduni yetu.
Ile pale ni utamaduni. Kufika pale kwa mmewasha moto uwanjani, moshi hapo. Kwanza kwa wazungu hawaoni moshi, unajua. Wazungu hawajui moshi. Wazungu hawajui moshi, wanapikia kwenye umeme. Ukipikia kwenye umeme kuna moshi? Hakuna moshi. Kwa hiyo waliona kitu kinang'aa pale, kimenyanyuka unyama, nao wakasema yes, kule kuna Simba.
Haya bwana, asante.
Asante sana bro.
Asanteni.
Bwana, karibu. Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Mwarabu mweusi.
Mwarabu mweusi kama mimi.
Naam. Yeah.
Acha kuniibia jina shehe.
Hamna shebi hajati sisi mimi Mwarabu mweusi long time sana. Kwa hiyo mimi Mwarabu mweusi.
Kwa nini leo Simba dhidi ya Horoya ni kama fainali kwenu? Kwa nini?
Si tunaingia robo. Tukishampiga tunaingia robo na leo goli zipo 4 waandishi. Goli 4 leo.
Goli 4.
Goli 4 sio moja.
Kipi kinakupa nguvu ya kusema hivyo? Kipi kinakupa nguvu ya kuamini hivyo?
Kwa kikosi changu, kwa imara yetu tuko nayo leo, pesa iko mezani afu tuiache. Atue na nimelala usingizini. Yaani nimelala nahisi kuna mchezaji yupo atapiga hat-trick.
Mwarabu mweusi huo unapenda sana kuongeza kauli. Alafu mwisho wa siku ukishafungwa uwaga tunakuona nje ya uwanja unalia. Hii sije ikatokea hii tena ukatuthibitishia hapa alafu tukakukuta unalia Mwarabu mweusi.
Leo she. Leo nilie.
Kwani kila siku unavyosemaga na kuwa tunakukuta nje unalia inakuwaga ni nini?
She leo nilie she.
Kwani ile inakuwa kesho?
Leo. Leo nilie she. She leo nilie. Mimi nilisafiri nimesharudi na nimeona.
Alikupiga kwake wewe?
Papatu papatu lile. Papatu papatu.
Mbona kulirudisha kwako?
Ndio hivyo, lakini nilikuwa asubuhi, unajua nilitoka kwenye uchaguzi.
Kumchagua mwenyekiti. Kwa hiyo baada ya kuchagua na nilikuwa bado sijakaa kwenye mstari. Tumetoka kumchagua rais, tunarudi na tunaondoka, tukukaa kuanzia benchi la ufundi, viongozi au kukaa kwenye mstari. Kwa hiyo tumetoka kwenye uchaguzi, tumetoka pale tumeenda kucheza na wa mabwana. Kwa hiyo hatukujipanga, tumeenda Guinea na kweli hatukufunga, lakini na mpira ulitembea. Haujaona mpira ukutembea?
Sasa mlitaka mjipange nini hapa?
Ndio hivyo, ilikuwa riziki yetu ya kushinda, lakini siku ya leo iwe jua iwe mvua, hapa Lupaso lazima achezee.
Unatuhakikishia ukifungwa, tunatuambia nini waandishi wa habari kama ukifungwa hapo siku hiyo Lupaso?
Siku ya leo nikifungwa, siku ya leo nikifungwa, siku ya leo basi nitatoa kiasi cha pesa 600,000. Waandishi wa habari nitakupeni nyinyi mlionioje hapa, nitakupeni kiasi cha 600,000.
Mimi nataka kujua kipi kinakupa confidence ya kuamini yote hayo.
Kuanzia wachezaji wako imara, viongozi wako imara, mashabiki wako imara. Umeelewa eh? Yaani kuhusu kwa siku ya leo tuko imara, tumejipanga, hakuna mtu wa kutuzuia, tuko nyumbani.
Katika group stage mshacheza michezo miwili nyumbani, wa kwanza mmepoteza, wa pili mkashinda goli moja. Huu ni mchezo wa tatu unakuwa kama ni final katika group stage. Mmebakiza mchezo mmoja ambao utaenda kucheza ugenini. Matokeo ya awali umefungwa ukapata ushindi mwembamba wa bao moja. Hii haishushi morali ya kuamini kwamba sasa hivi Simba imepoteza quality ikiwa nyumbani.
Siku ya leo nani watangazaji, waandishi, siku ya leo tumejipanga, narudia tena, siku ya leo tumejipanga. Unajua mchezo kwa matokeo yako matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kutoa sare. Lakini siku ya leo hii moja, hakuna suluhu, hakuna. Sisi tunaingia uwanjani, iwe jua iwe mvua, lazima tushinde. Na nyinyi waandishi wa habari mnataka msupport siku ya leo.
Ulitamani kumuona nani na nani wanaanza? Hebu taja kikosi chako leo.
Siku ya leo siku ya leo nyuma akae mwenyewe Aishi Manula. Anakaa nyuma akae Onyango pamoja na Kennedy, Shem, Shabalala. Sawa, katikati naomba leo angekaa pale Mkude, Mzamiru Yassin na mzee wa kukata umeme. Yaani akuachi. Ya huku Sako, Chama, mbele anasimama Fili pamoja na Baleke. Yaani ningeomba leo hao wengine kipindi cha pili wangeingia. Huyu sijui na
Kwa nini sio Enonga afu unamtoa Enonga unamweka Kennedy Juma?
nani?
Umemweka Kennedy Juma baada ya Enonga, kwa nini ulifanya sabu zako hizi?
Kwa siku ya leo naona bora mpange huyo, yeye afu aingie kipindi cha pili.
Alafu kwa nini pia umechagua kuanza na wachezaji watatu wa kukaba, una Mzamiru, Mkude na Kanuti? Uone kama unapunguza mashambulizi muda mwingi unajihami.
Hapana, unajua wale shehe wale warefu hatari, mimi mfupi. Yaani tunaongea lakini wale jamaa ni warefu hatari, alafu ni vichwa, mipira ya vichwa ni hatari. Wewe unaona hata jana nani, unaona hata wenzetu rangi ya nyoka wale magoli yamefungwa, sio wamefungwa magoli ya vichwa na washaingia wale Waarabu, na kesho Waarabu wenzangu nitawasupport.
Simba imekuwa stori kubwa sasa hivi Afrika baada ya Pape Ousmane Sakho kuitwa national team. Ni mchezaji pekee katika kikosi cha Senegal anayecheza ligi ya ndani ameitwa. Hii inatoa picha gani na ukubwa wa Simba unazilika kiasi gani baada ya Sakho kuitwa national team?
Kwa ukimzungumzia Sakho, kwanza wewe ushamzungumzia Sakho, wewe angalia timu anayochezea. Anachezea Simba Sports Club. Hizi nchi za Afrika zote wanaijua. Ukienda Tanzania ya kwanza timu inajulikana ni Simba Sports Club. Hamna timu nyingine, labda hao wanaingia sasa hivi rangi za nyoka ndio wanajitahidi, ndio maana wanaanza kujulikana, lakini bado na Sakho ameitwa. Sakho jua anachezea timu kubwa na ameshachukua kiatu cha imefunga nani goli bora. Kwa hiyo lazima aitwe. Yaani nilikaa jana niko ofisini nikapigiwa simu nikaambiwa bwana Sakho kaitwa. Yule aliyonipigia simu nikamwambiaje wamefanya vizuri, yule mchezaji anajua. Unaona bwana. Kwa hiyo Sakho ache utoto siku ya leo, akipewa nafasi aitumie. Sisi kwetu leo ni siku ya fainali, tunakuja uwanjani, tunataka tujitume kuanzia mashabiki. Yani tunaingia hapo leo, mshabiki wa Simba sio ingie ndani amuone Sakho, nani Sakho na mtu anampigia chenga Chama, si mtu anapiga tobu ndo anaanza kushangilia. Tukishaingia hapo ndani inatakiwa tushangilie mwanzo mwisho.
Neno lako kwa mashabiki wote ambao wamejitokeza sasa hivi.
Naam.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wote ambao wamejitokeza kushuhudia mchezo huu kwa siku ya leo.
Mashabiki wote njoeni kwa wingi, tuujaze uwanja, tuwasapoti wachezaji kina Chama, kina Sakho, inatakiwa tuwasapoti na tutaujaza uwanja, tuna morali na aliokuwa nyumbani akae kwenye sofa Achukue energy yake, anywe, asiwe na pressure. Tunachukua pointi 3, goli 4.
Asante sana sana.
Haya, nashukuru.
Labda cha kuongezea kidogo, ndugu waandishi. Kwa jina kwanza naitwa Sako Simba, ndio jina langu ambalo nimejichagulia toka bwana mdogo amesajiliwa Simba kabla ya kutangazwa, mimi nikalipata jina lake na mpaka ofisini kwangu nikaandika hivyo. Ila ninachotaka kusema kwamba kwa leo tunahitaji pointi 3, iwe goli 1, iwe goli 2, iwe goli 3, ila tunahitaji pointi 3. Tunapotaka kwenda group stage nyingine kuelekea robo finali, hakuna kingine Simba anachotaka. Simba kwa toka jana sisi tulikuwa sehemu mbalimbali tunahamasisha ili mafuasi wa Simba waje kwa wingi, na hususan zaidi wakishakuja kwa wingi mashabiki wa Simba, ndivyo Simba inavyozidi kuchanganyikiwa wachezaji uwanjani, kwamba hawa wachezaji mashabiki wanahitaji nini? Wanahitaji furaha. Sasa kama furaha wanahitaji furaha, sisi Simba tunawahitaji wafanye furaha. Ndio maana jana tumeenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha watu waje kwa wingi, na kama mnavyoona watu wamefurika na bado watu waendelea kufurika. Leo tunahitaji pointi 3 twende robo finali. Hakuna msalia mtume, msalia mtume leo hakuna kabisa. Leo hatutaki kitu kingine zaidi ya kutaka pointi 3. Tatu zitupeleke sisi robo finali. Sisi hatujazoea kuishia makundi. Makundi hatujazoea kabisa. Tumezoea labda kuishia robo finali, ila kwa sasa hivi hatuitaki kuishia robo finali, tunataka kuishia nusu finali.
Matokeo ya awali mliyopata kule Guinea inawafanya mchezo huu mutazame kwa jicho gani?
Guinea kule kwa mchezo ambao mimi niliuona kule Guinea la kutathmini zaidi, nilitathmini kwa kiasi kikubwa sana kwamba Simba alikuwa na uwezo wa kumaliza game kule kule, ila bahati mbaya tu wachezaji wetu ambao tulikuwa tumeweka kama tegemezi wanaweza kubadilisha matokeo, haikuwezekana. Walikuwa yeye na golikipa, bahati mbaya anapiga nje. Ila leo tunasema ukweli, walioko mikoani ambao hawajapata bahati ya kuja uwanjani, na imani wataangalia katika chaneli zao ambao wako Azam TV, wataangalia sport nini, wataangalia pia Sport Post wataangalia. Sasa mimi nasema wakae waangalie kwa utulivu. Hii Simba tunaenda robo finali, hii Simba tunaenda nusu finali, na tunaenda, hakuna kutuzuia. Wa kutuzuia hakuna. Robo finali si tunaenda, hakuna kutuzuia. Hawa tulifunga goli moja kwao, lakini tulikuwa tuna uwezo sisi wenyewe kurudisha goli na tukawa sare au tukaongeza, lakini bahati mbaya ikawa bahati ya kwao, wakaondoka na ushindi na pointi 3. Lakini zile pointi 3 zetu ambao tuliwaachia kule, leo wanatuachia hapa nyumbani kwa Mkapa, kwa Benjamin Mkapa, kwa Lupaso.
Leo hela mama tunachukua shilingi ngapi?
Leo hela ya mama, mimi nikiangalia toka jana usiku nilikuwa naiangalia ile hela ya mama, tunaweza tukachukua labda milioni 20.
Kwa maana bao 4.
Kwa maana bao 4.
4 zinapatikana.
4 zinapatikana, ila kwa yani imeshindikana sana, basi tunapata goli 3 ambao kwa huyu bwana mdogo hapa kwa Chama nimeziandika hapa kwamba ni goli 3 Simba anapata. Kwa hiyo itakuwa ni goli 3 aidha ni 4.
Mbona mtoto anaonekana kama amenuna hapo ulivyomwandika Chama, au ama hakupenda kwa hicho ulichomwandika?
Huyu kwa kweli toka nyumbani, huyu mtoto ukimvalisha nguo nyingine tofauti na nguo ya Simba, mnatafuta ugomvi mle ndani, mama yake anatafuta ugomvi na mtoto, na mimi mwenyewe natafuta ugomvi. Anaipenda Simba kuliko ugali, kuliko pilau, kuliko nini Azam nini lekoni. Anapenda Simba kuliko maelezo mtoto.
Mbona hana furaha?
Katoka kulala. Katoka kulala, alikuwa amelala kwenye gari.
Asante, kila la heri.
Nashukuru sana. Baada ya dakika 90 tutakuja kuongea kwa furaha yetu tuliyokuwa nao. Kama unavyoona mzigo ndio unaingia, wameshaingia wageni ndio wanaingia. Kwa sasa hivi kazi wanao, tunasubiri mwandani.
Kila la heri.
Haya, asante sana.